Inavyohusiana na vidonda, nitaka nikuulize hilo.
Mm.
Kweli sikufanya research yoyote kwa sababu kwanza nilikuwa mpaka naanza kutumia ARV nilikuwa nasema mtu kuchanganyikiwa, sasa nimechanganyikiwa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo nilikuwa natamani nipate dawa hivyo.
Lakini la samani kwanza, mimi ninachokiona,
Mm.
na mimi niliitwa Ikulu,
Ndio.
niliitwa TACAIDS, niliitwa NEMRI. Kwa nia safi kabisa, nilichokiona mimi, wasomi wa Tanzania wana changamoto. Yaani ni watu wanaoishi kwenye miongozo, sio wenye kuichunguza ile miongozo na kuirekebisha.
Mm.
Kwa hiyo kwa nia njema huwa naamini elimu zetu hazina tija, kwa sababu faida ya elimu, wewe ni mwalimu utanisaisha, faida ya elimu ni kuwa na mwanga au kuwa na uhakika na kile unachokifanya kwa kutumia elimu yako, yaani elimu yako ikuongoze. Ndio maana mjinga asiosoma na aliosoma watakuwa tofauti, kwa sababu huyu kuna vitu atakuwa anavifahamu ambavyo vinaweza vikamfanya aweze kujua. Sasa wasomi wengi wa Tanzania, tena wa level kubwa, niliopata bahati kukutana nao, unajiuliza huyu kapata nafasi ni nyota yake tu imeng'aa au ni certificate tu ile au shahada yake, lakini anachokiongea na anachokiwakilisha kwako unaona kabisa huyu kuna changamoto. Sasa tusiwalaumu sana na tusijilaumu sana, lakini labda wewe kwa sababu ni mwalimu unaweza ukanielimisha zaidi,
Hapana, ndivyo ilivyo.
kwa sababu mtu, kwa mtazamo wangu, lakini huwa siamini mtu mwenye akili kama anaisoma vizuri ARV ataila. Huwa siamini, siamini kabisa. Yaani kitendo cha kuamini mtu mwenye akili timamu anakula ARV huwa mimi si imani yangu. Sasa unaona huo mguu wako ambao umenionyesha, ikishakuwa hivyo sasa ingesababisha kansa.
Mm.
Hiyo kansa hautotibiwa bure. ARV unapewa bure na unapigiwa simu, bwana njoo ule ARV. Lakini hiyo lazima, sidhani kama walikupa dawa bure za kutibu mguu,
Nishatumia gharama nyingi tu.
za hela yako ya mfukoni. Kinachosababisha hiyo unakitumia kila siku. Ndio changamoto ya wasomi wa Tanzania. Pole.
Asante. So tatizo linakuwa limeisha kabisa.
Nashukuru tumeyakausha. Mimi nakupa miezi 3.
Ndio.
Baada ya miezi 3 nitakuruhusu. Sasa utajua na Mungu wako huko mbele. Maana siwezi kuja nikakuongoza huko.
Naelewa.
Lakini mimi maana ya kukupa miezi 3 ni kujiridhisha real negative au sio negative.
Ndio.
Kwa sababu mtu anayekula ARV kuna wakati inaweza ikareact tena damu, kwa sababu watu wengi wana hofu ya kuacha ARV kwa sababu unajua nikiacha nitafariki, kutokana na elimu ambayo tunapewa na wakubwa.
Mm.
Sasa na unapokula ARV kuna wakati vipimo hivi kama vile vipimo vyenu vile vya F3 ina mstari unakoza.
Mm.
Sawa. Ni kwa sababu tu ya ARV. Lakini bahati mbaya ni hakuna mtu ambaye anajichunguza kile anachotumia kina faida gani kwake, mradi kaambiwa tumia, na sasa hivi tunahamasishwa watu watumie. Hiyo ndio changamoto iliyokuwa. Lakini mimi nikimaliza nimemaliza, kwa nitakuwa na evidence ya kusema huyu mtu sio positive. Kama advocate naweza nikawa advocate mzuri kutetea kama sio positive.
Asante.
Swali lingine? Maswali bado, swali lako ni hilo ambalo moja ambalo umelisema, lakini mimi nimesikitika kwa wewe mwalimu kutokuwa na research. Sasa nenda kwa Msigwa, Msigwa akasikitika.
Nafikiri hili pia ni darasa kwangu. Nitakuwa na research kwa kila kitu, manake inasaidia.
Inasaidia kwa sababu ili uwe na hakika unachofanya, unajua kabisa hichi ukweli wake uko ABC. Kwa hata ukiamua kufanya, unafanya kitu ambacho wewe mwenyewe unajua faida yake na madhara yake ni ipi, kuliko kufanya tu kitu ambacho hujui faida ni ipi, madhara ni ipi, ni propaganda tu, tumia ndo nini. Hapana. Kingine
Sijui hata nisiulize swali lingine nafikiri. Lakini niko excited. Ngoja nisiulize swali. Dawa zinaendelea kutumia
dawa tumia, ukishamaliza kutumia utaanza mara moja sasa, ambayo itakuwa ni asubuhi tu.
nikishamaliza hii dozi ya kwanza.
Chamenti asubuhi, 49 saa 2, 45 saa 3. Ukishamaliza hapo tutapima tena. Kwa hiyo sasa hivi sikupimi mpaka miezi 3. Baada ya miezi 3 tukicheki, tukipata negative, utabaki wewe na Mungu wako na wasomi wenzako.
Nakosa neno daktari. Kweli.
Unakosa neno.
Nakosa neno la kuongea serious, sikudanganyi. Kwa sababu kwanza nilivyojigundua hali niliyokuwa nayo. Kabisa. Even though kinachoniongeza uzito ni uji au nini? Kinachoninenepisha ni uji au nini? Nimeongezeka uzito toka nimeanza kutumia dawa.
Ya, kuna vitu viwili. Kuna kitu cha kwanza, mwili unapoondoka kwenye shida huwa unajiachia.
Manake nimenenepa
Hicho kitu cha kwanza. Kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili, uzima ule wa mwili.
na mwili
Mwili unarudi kwenye uzima wako.
ya kipimo. Hii asante yangu hata kama ni kidogo kipimo
Kwa hiyo niagize kuku nile, sio?
agiza tu dokta, hujui tu yani.
Sijui tu.
Kweli hujui tu. Nimetupa ni sahihi?
Sahi. Au kina hii hapa tu.
Yaani hujui tu.